Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko msibani kwa marehemu Maunda Zorro aliyepata ajali usiku wa kuamkia jana, usiku wa kuamkia juzi maeneo ya Ungindoni Mnadani, na tupo na Nkozumo hapa. Nkozumo, pole na msiba.
Asante, pole yetu wote ndugu yangu.
Pole yetu wote. Unamzungumziaje Maunda Zorro?
Mimi namzungumzia ni msanii ambaye alikuwa na ushirikiano na wenzie, alikuwa na upendo kama baadhi ya wasanii wenzie walikuwa wanatuma zile message ambazo walikuwa wanataniana nao na wanawasiliana nao muda wote hapo karibu nao. Ni kikubwa sana hicho ambacho tunapaswa tujifunze kutoka kwake na kitu ambacho alichotuachia, lakini hata hivyo kazi zake ni nzuri, kazi ambazo zimefanywa muda mrefu, lakini bado mpaka sasa hivi ukizisikiliza unaona kama ameutoa jana vile. Naam.
Okay, kabla ya mauti kumkuta, uliwahi kukutana naye labda kuzungumza naye mawili matatu?
Hapana, mimi sijawahi kuonana naye. Mimi nilikuwa tu shabiki yake kabla sijawa msanii, na nilivyoingia katika sanaa nikawa miongoni mwa msanii wenzake, isipokuwa kaka yake tunaonana, tunawasiliana na tunashirikiana katika mbalimbali. Kwa hiyo Banana ndio nilikuwa nimemzoea sana. Na
Okay, sawa, asante, pole na msiba.
asante sana.
Sawa. Tuko na jamani, kama mnavyoona hapa ni msibani na sala zinaendelea, maombolezo yanaendelea, nyimbo mbalimbali, na kama ulivyoona mwili wa marehemu tayari umeshaingia ndani. Tuendelee kuungana nasi ili ujue zaidi kila kitu ambacho kinaendelea hapa msibani. Kama unavyoona chakula kinagaiwa, sala zinaendelea, ibada mbalimbali zinafanyika, wasanii mbalimbali wamefika maeneo haya kwa ajili ya kuabudu na kumwaga mpendwa wetu Maunda Zorro siku hii ya leo. Na Joh Makini amefika. Kuna wasanii mbalimbali wamefika kwa ajili ya kumwaga marehemu huyu ambaye ametutangulia, Maunda Zorro. Tupate kupiga nao stori mbili tatu ili tujue wao wanamzungumziaje marehemu wetu. Habari Joh Makini?
Salama.
Yes.
Poleni na msiba.
Poleni pia, msiba wetu sote.
Sawa. Unamzungumziaje Maunda Zorro?
Kama mmoja kati ya waimbaji bora wa kike kupata kutokea kwenye industry yetu, lakini kama rafiki, kama mtu ambaye alikuwa ni mtu poa, popote unapokutana naye alikuwa mcheshi. Yeah.
Okay, mara mwisho kukutana naye kabla mauti kumfika ilikuwa ni lini?
Sijakutana na Maunda hivi siku za hivi karibuni kwa sababu nafikiri pia kutokana na sababu za kijiografia, yeye anaishi Kigamboni, mimi naishi mbali huko, lakini kwa sababu ya muziki wake na matukio ambayo anakuwa akiendelea, unakuwa unaona kama ni mtu yupo karibu na wewe. So far hivi karibuni sijakutana naye.
Asante sana. Tuko na wasanii mbalimbali jamani ambao wamefika leo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu. Habari yako?
Salama.
Pole na msiba.
Pole nawe pia.
Okay, unamzungumziaje marehemu Maunda Zorro?
Ni dada, ni mwanamuziki mzuri ambaye amewahi kutokea. Background yake mwenyewe anatoka kwenye familia ya muziki. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu. Yeah.
Tumepoteza mtu muhimu. Na mara mwisho kuzungumza naye labda kupeana naye ushauri mambo mawili matatu kuhusiana na muziki?
Ni muda mrefu sana. Ila lately tumekuwa tunajua sasa hivi social media, ukiona mtu kwenye social media ni kama unamuona, unajua zile. Kwa hiyo ile kuonana hivi live ni muda sana umepita, lakini tumekuwa tukifuatiliana on social media. Yeah.
Sawa. Endelea kujumuika nasi ili tuendelee kukujuza kila kitu ambacho kinatokea msibani. Tuko msibani kwa marehemu Maunda Zorro ambao unafanyika Twangoma Kigamboni, ambapo ni nyumbani kwake. Na hapa tulipo ni nyumbani kwake, kule ambapo mwili ulitoka ni nyumbani kwa babake mzazi Mzee Ali Zahiri Zorro. Maji wa Mbengo TV, tuko karibu kabisa hapa na sehemu ambayo itakaa jeneza la marehemu, lakini pia tuko na wasanii mbalimbali kama unavyoona. Tuko na mkali wenu hapa. Yeye ni mchekeshaji lakini leo amejumuika na familia ya marehemu Maunda Zorro kwa ajili ya kumwaga. Mkali, mambo vipi?
Shwari.
Pole sana na msiba.
Asante.
Nakuona leo umevaa nyeusi nyeusi kwa ajili ya kuwakilisha msiba wa dada yetu. Siku ya kwanza kupokea taarifa kuhusiana na msiba huu ulipokeaje?
Pokea tu kama nilipokea tu, nilipokea vizuri, eti vizuri. Nilipokea tu kwa sababu ni msiba, hauwezi kupokea hivyo, lakini nilipokea vizuri kwa sababu kifo ni kitu ambacho kipo. Yaani kama Wakristo wana kauli ya kusema wanadamu wote ni mavumbi na mavumbini tarejea, umeona bwana. Lakini Waislamu pia kauli inasema yani kuna kuzaliwa, kuishi, maana yake kwenye kuishi kuna kuoa au kuolewa, lakini kufa. Kwa hiyo kufa kwa sisi ambao tuna imani ni kitu ambacho kipo, kwa hiyo kikitokea tunakipokea kama kilivyo.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Acha kushangaa basi tufanye interview mkali nini, lakini
Na huzuni, yaani siko sawa, serious.
uko sawa, pole.
Asante sana.
Pole sana. Maunda alikuwa mtu wa aina gani kwako?
Maunda kiukweli ni sio muongo, mimi namjua Maunda tangu zamani, tangu nilikuwa mdogo namsikia na nyimbo zake ni za zamani, lakini sijawahi kuonana naye kiukweli. Lakini msiba umenigusa kwa sababu kwanza ni msanii, lakini pia ukiangalia Bwana Zoro ni mtu ambaye nafahamiana naye. Umeona bwana, mara nyingi brother. Alikadhalika tukizungumzia familia ya mzee Zaili Zoro ni familia ambayo father alikuwa msanii, kaka msanii, dada mtu msanii, kwa ni familia fulani kubwa, ndio maana watu wengi wamehusika.
Okay, sawa.
Sababu ni msiba mzito, ni msiba ambao unagusa, afu alifariki ni msichana mdogo, alafu akuumwa ghafla tu. Kwa hiyo mtu yote mwenye moyo lazima kwa namna fulani utaipokea sana, maana wasanii wengi, watu wengi. So ni msiba ambao umemgusa kila mtu ambaye anaifahamu familia ya mzee Zaili Zoro.
Wakati Maunda anaanza mziki ulikuwa uko kwenye umri wa miaka mingapi?
Sijajua kaanza muziki gani, sijui mimi historia kama alianza lini, lakini kama alianza
Yaani unaanza kumsikia sasa unajua huyu ni Maunda Zoro. Ulikuwa na miaka mingapi?
nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka sijui 7, ni mdogo sana sikia. Mimi mdogo sana, kwa hiyo naweza kumsikia kitambo, mimi ni mdogo. Kwa hiyo namjua, yani tukizungumzia Maunda Zoro nyimbo zake, hata zile nyimbo zake ambazo tunazifahamu ni nyimbo fulani ambazo zilihiti. Tukizungumzia Bwana Zoro sijui hawezi kuacha kumjua Maunda Zoro.
Pole sana na msiba. Mkali wenu jamani ana huzuni na amesema ana huzuni na kweli anaonekana hayuko sawa kwa siku hii ya leo. Si kawaida ya mkali kuwa hivi ambavyo alivyo, lakini yote na yote ni msiba mkubwa ambao umetukuta wa dada yetu mpendwa wetu Maunda Zoro. Ni baada ya kupata ajali na umauti ulimkuta hapo hapo, na hapa tulipo ni nyumbani kwake kabisa Twangoma, ambapo alikuwa anaishi na mzazi mwenzie, ambao Maunda ameacha jumla ya watoto watatu wa kiume. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Hicho ndi chanzo cha kufurahi kwangu, hapo hapo ndipo mzigo